Shangazi yangu, tulikuwa tunataka kujua unalala au unaondoka.
Lawa ya usofu. Mimi siondoki. Swala la kuondoka siondoki. Sio kama nimeelewa eh? Na akili zangu timamu. Na ukitaka kuamini kama sijalewa. Hii moja. Hii moja. Hizi mbili. Na hii tatu. Inachomaanisha la swala tu ya chakula uzingatie. Ila swala kulala haikuhusu, niachie mimi. Au shangazi samahani. Wapi kuna kilabu cha pombe? Nataka nikashtue. Nikashtue.
Kilabu tena? Hivyo ulivyo?
Sijamaanisha nataka nikaelewe. Hapana.
Kwa hiyo wewe shida yako ni kilabu, sio?
Basi.
Ukipita hii njia hii, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu pale kilabu ndio kilipo.
Oa sela. Hapa ndo magetoni kwa mchizi ujue. Sema mwenyewe toka katoka. Yaani hapa ndo magetoni tokapokuwa unachili wewe, si unajua. Ila hapa tuwezi kumsendea kumsubiri kwa sababu jioni nini? Kwa nikakuelekeza vipengele vya maskani maskani ili baadaye tusianze kusumbuana kuingia mgundini, si unajua zile pale kwa sababu mazingira nganjule, si unajua zile. Kwa hapo ndo takapochili baridi na kila kitu.
Oa mzee baba, yani mazingira mwangu nimeyasoma fresh tu, si unajua? Si nimepata ghetto, maisha ya road. Oa we, mtaa wenu watakoma yani tunakiwasha.
Basi baridi haina noma, tuingie hivi, si unajua zile skani chocho.
Ngole Kishumbu. Wewe Ngole Kishumbu wewe.
We kifuniko, haya, huku wapi na unaenda wapi?
Unaposema kifuniko, malizia shabia. Usiniambie umejifungua wewe. Na kama umejifungua huyo mtoto kama ni wa kiume, ana ndevu. Na kama ni wa kike, ana manyonyo huyo.
Haya sawa, hebu niambie wewe huku umetoka wapi na unaenda wapi?
Mimi hapa natafuta maisha na sijui wapi nimepotezea. Na bado sijapata.
Haya basi sawa, mimi naenda nyumbani. Karibu.
Nyumbani? Nyumbani wapi?
Mimi naishi hapo mtaa wa tatu, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ni kubwa kuliko zote.
Nyumba ya kwanza, nyumba ya tatu.
ya pili, Ukiuliza tu Ngole, hata mtoto mdogo anakuleta.
Sawa. Mimi bado niko round. Niko round kwanza kidogo. Nikakifungue kizibo. Nianze kutetewa kama yeye. Sawa. Niko round.
Mume wangu, mbona hauko sawa?
Kuna mwanamke ananilazimisha kumuoa. Hivyo basi amenitishia na kuniua.
Ni nani huyo?
Usijali, nitakwambia.
Odi. Odi.
Karibu. Changogo.
Vipi?
Karibu. Wewe umejuaje mimi naishi huko?
Mabonye. Kumbuka nilipoteza kila kitu. Yaani nilifanya kila kitu ninachokiweza. Yote kwa sababu yako. Nilidiriki mpaka kutoa mimba yangu. Ili mradi tu nikupatie wewe muda. Kumbe wewe mwenzangu na mwanamke mwingine ambaye ni Ngole na unataka kumuoa. Mabonye, ina maana mimi ndo haunitaki kabisa yani?
Kuhusiana na mimba, ile haikuwa ya kwangu. Na ndio maana ukaitoa kwa matakwa yako tu mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ya mwanaume mwingine. Alafu kuhusiana na Ngole, Ngole ni chaguo la wazazi.
Aha. Kwa hiyo unafuata matakwa ya wazazi wako, si ndio?
Sio chaguo tu la wazazi, hata mimi mwenyewe pia ni chaguo langu. Alafu nampenda sana, yaani amenijaa moyoni. Mimi nikwambie tu, tafuta mwanaume mwingine wa kukuoa na sio mimi tena.
Mabonye, hivi unanichukuliaje mimi? Eti nitafute mwanaume mwingine anioe. Sikia nikwambie wewe. Yaani hili swala niliapa kwamba haitowahi kutokea na wala haitotokea mimi kuwa na mwanaume mwingine, yaani tofauti na wewe. Iwe isiwe, utanioa. Iwe mvua au jua, iwe usiku au mchana, mzima au umekufa, lazima unioe, utake usitake. Na huyo Ngole huyo atakukosa. Yaani bora tukose wote.
Unanitisha? Usinitishe wewe. Kama unaloga usiku, wauni tunaloga mchana. Hebu kajaribu kufanya tuone.
Nikafanye? Sawa. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Usinitishe babu, toka kwenye geto langu. Wewe vipi bwana?
Changogo. Wewe. Mbona unaiangalia sana hii t-shirt? Vipi?
Hiyo t-shirt yani imenikumbusha mbali sana. Kuna mtu alikuwa anapenda sana kuivaa. Hivyo basi nimemkumbuka kweli yani. Kwani ni ya kwako?
Hapana, sio ya kwangu. Ni ya mume wangu aliyefariki. Leo nimemkumbuka sana pia. Nikasema ngoja niichukue ili niivae. Na hata hivyo umenikuta nilikuwa najiandaa kwenda kuoga ili niivae. Samahani, umejuaje kama naishi hapa?
Kuna sehemu pale nilikuwa nimesimama, kuna mtu nilikuwa naongea naye. Nikakuona umepita hivi. Nikaona nikufuatilie mpaka hapa. Nikajua kuwa unaishi hapa. Hivyo basi nimekuja tu kukusalimia.
Sawa. Umejia ile pesa yako unaonidai? Maana siku ile ulinikimbia.
Hapana. Ila kama unayo unaweza tu ukanipatia. Alafu kuhusu ile siku kukimbia pale, kuna sehemu nilikuwa nimekaa nikasahau simu yangu. Pale ulipokuwa unaniongelesha, yani sijaelewa hata moja, nilikuwa nawaza tu ile simu kama nitaikuta, na ndio maana nikaona nikimbie ili niiwahi.
Sawa.
Kwa leo sina, ila kesho jioni nitakupa hela yako.
Sawa, kwa vile nimeshapajua hapa, hivyo itakuwa kila siku mgeni wako lazima nije nikusalimie. Hata hivyo mimi nafanya kazi tu mtaa hapo mbele, wala sio mbali na hapa. Kwa hiyo utaniona kila wakati.
Karibu ndani.
Haya, asante.
Karibu. Oh, this place is so good. But how the party ended?
Umesema kwamba
Party ilishaje?
bana, party ilienda vizuri. Yaani kikweli bana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ilivyokuwa na jinsi nilivyotegemea limekuwa so nice sana. Imeenda vizuri. Ya, kushukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, and why don't give me a feedback about the money sent to you? It help you?
Nimesikia swala nini mani unamaanisha nini yani?
Vipi kuhusu ile pesa nilokutumia? Mbona kunipa mrejesho ilikusaidia?
Kwanza nikushukuru sana. Nikushukuru sana Rahma kwa sababu ile pesa ni bila kufanya vile. Kikweli kupo naumbuka. Yaani nilipokuwa katika ile hali ya party nilisikia tu muamala umeingia ding ding ding, naangalia hivi nakuta pesa imesoma pale. Nilifurahi sana. Kwa sababu yani nimeenda katika ile party sikufichi, nilikuwa sina chochote ninavyokuambia yani. Kwa hiyo ya, nashukuru Mungu niliweza kwenda fresh na niliweza kurudi salama tu. Japo namna gani uliniangusha kuwa pamoja na mimi tu, lakini nilienda fresh tu. Rahma, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Natumaini kwamba utakifurahia na kitakuwa ni kizuri kwa upande wako. Vipi lakini mbona kama wachoka unaonyesha hauko sawa, una shida gani?
I'm so good, don't worry about me.
Kweli? Hey baby, leave me alone. Afu sikuangalia usoni man.
Are you serious?
Yeah, I'm serious. Yeah, I'm serious. Nani, Rahma, unaenda wapi sasa? Rahma. Wewe Rahma. Sasa imekuwaje sasa jamani? Jike kaniambia kwamba nikikutana naye kwamba hey, nimwambie kwamba hey baby, leave me alone, afu sikuangalia usoni man. Sasa mbona nimefanya afu mwisho wa siku mchumba anaondoka sasa?
Janja.
Sera. Sijui nikuangalie ila kwa kuwa nakuweza nakuangalia.
Naona umekuja mpaka kwa town au sio?
Wewe umeondoka. Dogo naye ameondoka. Sijui ameelekea wapi. Lakini hajaondoka bure. Ameacha barua.
Baridi, kwa umefikia wapi huku mjini?
Kwa sasa nimefikia kwa shangazi. Lakini kwa muda huu naenda kwa Ngole.
Baridi, sema nini maisha mjini huku kila mtu ana hamsini zake, yani tusijuane. Unijui sikujui. Sio, umeelewa vizuri eh?
Mimi kwa nakujua? Mimi sikujui.
Baridi kama poti mama au sio? Sema nini? Kwa makini mdogo wangu, tunajua tauni.
Sasa unaambia niwe makini mimi kwa nakujua. Unaambia mimi niwe makini hiyo wewe. Mimi sikujui, sikutambui. Umakini wa nini?
Yo, Kabujiga, what's poppin', man? I know you made everything, it's okay, yeah? The shorty? Najua kila kitu kiko sawa, shorty kakubali, au unasemaje?
Sasa Jiga, ndio umefanya nini sasa mwanangu? Ya mimi niliamini ikija kwako wewe Kiingereza kwangu kitakuwa fresh yani. Lakini mwisho wa siku nimeenda kuongea na mchumba mwanangu nimeharibu.
No, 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 uwezo karibu. Nikikufundisha mimi Teacher Jiga, everything is gonna be alright. Kwa nini umemwambieje?
Jiga, mimi nimefanya kama ulivyoniambia yani hapa nilivyotoka hapa. Umeniambia kwamba nikifika pale nikionana na mchumba, nimwambie kwamba hey baby, leave me alone, sikuangalia usoni man. Nimefanya hivyo hivyo, lakini dakika za mwisho nimefanya hivyo. Oh, mchumba kaondoka, afya yangu hata sielewi imekuwa kwa vipi hata.
Listen. Mimi nadhani umeongea slangs ambazo sio, afu umeongea maneno ambayo ya kumuudhi, ndio maana kaondoka. Sasa mimi labda nikusaidie kitu kimoja. I wanna help you one thing, Jiga. Come on, be active. You know what I'm saying, man? Sasa sikia, ukikutana naye mara ya pili au mara ya tatu mwambieje? Hey babe, I'm so sorry. Forgive me.
Subiri kwanza, sasa hivi sitaki kuchukua neno kulipeleka kabla kujua maana yake tena. Hiyo I'm so sorry forgive me baby inakuwa ina maana gani yani?
Yeah, maanake ni simple sana, ni kwamba unamuomba msamaha mtoto ajirudi.
Sasa hapo kidogo Jiga anaweza kukupata. Unajua kwa sababu yule mtoto mimi namuelewa, afu mimi namtaka. Alafu kwa mazingira ambayo umenipa mara ya kwanza zile kodi zile ulinipoteza. Ila kama ile umenipa la uhakika ile, wa mimi sasa hivi nataka nimtafute. Nimwombe samahani mwanangu. Sasa hiyo nimemuuzi.
Yeah. Warrior, warrior, everything gonna be alright.
Ah, nimekupata mwanangu pamoja. Baridi acha nikalifanyie kazi mwanangu.
Alright. God damn. You know, unatoa hela ndogo afu unataka kujua Kiingereza automatically. God damn, man.
Binti Mfupa, nadhani ushajua kila kitu kilichotokea. Yaani mimi nimezalilishwa, nimepigwa tena kwa viboko. Hivyo nilikuwa naomba msaada wako.
Ila nilikwambia umuue Mabonye, haukunisikiliza.
Mabonye mimi ni kaka yangu na Changogo ni bwana wake. Changogo alinifuata na kuniomba nisimuue Mabonye ila nimweke tu msukule.
Sasa ni msaada gani unaotaka?
Wifi yangu Ngole alienda kwa mganga Mkuza na Mkuza amempa ilizi aende akamfunge Mabonye na kaka yake. Hivyo imekuwa ngumu sana kuwatoa pale. Naomba msaada wako.
Nipe zawadi.
Wewe ulikuwa unataka zawadi gani?
Acha nifanye kazi yenu, alafu nitaambia zawadi nayoitaka.